Jinsi alivyoangalia leo uchezaji wao, akaangalia na jinsi mazingira walivyo, kabidi akabadilisha tu mfumo kipindi cha pili, tukacheza mpira kama kawaida. Kwa hiyo tulijua kabisa hawana ujanja wa aina yoyote kwa Simba, na kama siku zote sina kwambieni kwamba Simba sio kuku na Simba nyati kaka, ndio matokeo yake aliyokuta ndio wale pale.
Sawa. Simba tumeshamaliza leo alama tatu kibindoni. Tunaelekea mchezo wa tarehe 8 ambao ndo dabi ina watu wanaisubiria. Lakini tarehe 8 kwa Simba si rafiki. Walipoteza dhidi ya Bernard Morrison hapa hapa. Lakini tarehe 8 hii una nini la kusema?
Au unaangalia na timu tuliokuwa nayo, unajua sasa hivi Simba tuliokuwa nayo hapa tofauti hata na ya tarehe 8 ambayo unayosema. Hii timu ni nyingine tofauti kabisa na watu jinsi wanaofikia. Hii ni timu mojawapo kubwa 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 barani Afrika. Unapoongelea Simba unaongelea ni timu ambayo ni kubwa katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo wao wenzetu mazingira hayo ya tarehe 8 ambayo wewe unayosema wenyewe sasa hivi hata ukikutana nao anafanya kukuuliza, bwana mtatufunga ngapi?
Ngapi? Tuna
Yaani wao ndio swali wanaotuuliza sisi, mtatufunga ngapi? Sisi sana sana tunawaambia bwana tutakutana tu uwanjani, hatukutajieni goli nyingi, mtakuwa mji kabisa uwanjani.
Simba sasa hivi
Kwa hiyo hatuna mambo mengi kivile, sisi sana sana tutapata pointi zetu tatu nini, maisha yaendelee. Sasa hivi unajua tena tuko kileleni kakaangu.
Sawa, mechi zote hatuja kuona na mdoli, lakini mchezo huu tumekuona na mdoli. Nini ishara ya huu mdoli?
Au mdoli kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Simba kuna watu wana mapenzi kabisa ya dhati.
yeah.
Naye mkubwa wangu anaitwa Blaza Glanti, ngoma kaitwa Scotland. Kwa hiyo kaniletea mimi kama mimi kutokana naye anayofanya Simba Sports niwe naye kama kawaida, na ndo kama ngoma unavyoiona hii Simba Ulaya. Nafikiri kila mtu unaona hii ngoma ina manyoya nyoya kama unavyoona kwa ajili ya kukaa kileleni pale. Si unajua kileleni mazingira baridi, bila kuvaa kitu kama cha manyoya manyoya haipendezi kivile, au sio?
Ayeni
Na isitoshe Simba jinsi mpira tunaopiga sasa hivi mpaka wanyama wa aina ajabu ajabu nao naipenda Simba kama hivi unavyomuona, eleweki eleweki. Mimi mwenyewe simuelewelewi huyu si mnyama aina gani kakaangu.
Sawa. Yanga unahisi wapi wanapokosea ili warekebishe, sababu mwakani unawabeba kuwapeleka Champions League.
Yanga kama Yanga, Yanga kama Yanga, mimi ushauri wangu yani wa bure. Ushauri wangu wa bure. Wamuombe Haji Manara. Manara, hii mechi wewe ndio unaweza kuicontrol. Wasipomuomba Haji Manara, maana Haji Manara atakavyoamua yeye, Yanga kwa kweli watazalilika. Yaani wamuombe kabisa Haji Manara, wasimchukulie masiala. Wasimchukulie masiala hata kidogo. Wamuombe Haji Manara kwa kupitia baba yake.
bwana tusamee.
Bwana Manara atakavyoamua yeye, basi watasamehewa. Lakini kwa Yanga kama Yanga, mimi ninavyojua na nikiangalia umoto wa Simba jinsi nikiuangalia uwapa huu.
Hatari sana, hatari sana.
Kaka, makalio hayakai mbele. Hili ni balaa. Piga uwale, wamekoswa sita. Sita.
Tunarudisha ngapi hiyo?
Sita.
Labda nikukumbushe Yanga, labda nikukumbushe.
Bwana, mara mwisho wakati tunakutana hapa ukatuambia kwamba baada ya muda fulani mtakaa nafasi zenu, kila timu itarudi kwenye nafasi yake. Mmekaa juu ya kilele, Simba mnyama anaongoza ligi.
Mimi nilikwambia kwamba hawa waliokuwa kileleni wao waongozi ligi bali wapo kileleni. Sisi tukuja kuongoza ligi tunachukua na kombe mazima. Na mimi nakuhakikishia ndugu mtangazaji na wanahabari, hii Simba ilipofikia mpaka tunapewa kombe letu. Yaani hatua tuloka hapa si hatushuki mpaka tunapewa kombe letu. Sisi tuliwaambia wao waongoze ligi, sisi tunajua tulikuwa katika majambo yetu. Sisi kwa kimataifa na mambo ya msingi, nashukuru Mungu tumefanya vizuri. Hivi tuna mapumziko kidogo nini? Ratiba itoke, draw ichezeshwe, sisi tuingie zetu robo finali kwa chukua kombe letu la klabu bingwa. Na kama unavyoona kwamba tuna game kibao mkononi na tunaongoza ligi mpaka kufikia tarehe 8. Nadhani ndio itakuwa kabisa ile hatua za mwisho mwisho tena kwenda kukabidhiwa kombe. Maana tarehe 8 najua Utopolo juzi kapagawishwa na Azam, anaenda kuchanganywa huko na Prison, sina kuja kummalizia tu. Mimi maana naamini hata yule kocha wao hajakuja na begi kubwa kwa sababu anajua. Akiangalia ile ratiba tu kwamba yani akishatoka katika ile game ya Azam akienda kule Nelson Mandela kule Sumbawanga, anakuja hapa mabegi hapo airport tarehe 8. Mimi naamini hivyo.
Lakini ligi mpaka sasa hivi mnaongoza mkiwa na pointi nyingi kabisa mbele ya Yanga. Na tarehe 8 mnataka kuwakandamilizia tena. Hao ndugu zenu watani wa jadi, amuonee hata huruma kidogo safari.
Yaani hawa haijalishi hata kama ingekuwa mechi ya kirafiki lazima afungwe tu. Sasa nafikiri kwenye ligi sina mwacha vipi? Ina maana sisi tumepania kuchukua ubingwa. Naona nafikiri kwa ngebe anazopiga Yanga unamwacheje kwa sababu anaongea sana. Yaani anaongea sana unajua. Kwa hiyo sisi tunachomfanyia tarehe 8 kwamba yani tunamdhihirishia kwa sababu unajua walikuwa waamini kwamba labda Simba sisi sio level yao. Mimi labda naambia kitu kimoja, unajua wao wanachoshindwa kuelewa, wao timu yao wanaiona nzuri. Lakini unajua kinachowachanganya nini? Kama ingekuwa labda ligi hii Simba hayupo na ile timu yao wangeweza kujiona wao ndo kila kitu. Lakini kwa Simba hii hata miaka 30 kadiri wao wanavyojipanga sisi tunakuwa bora, kwa sababu Simba hii ya mwaka huu unavyoiona iko hivi, usajili unaofuata inaboreshwa zaidi ya hapa.
Na hiyo Utopolo kama kaida yake ikifika msimu wa usajili pale kuna wachezaji 15 pale anawaacha pale. Hata wengine wapya. Wafikiri si mwakani anatuona kwa njia gani? Simba ninaboresha tu. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba sisi tunachukua ubingwa, yani back to back, hata ile miaka 10 yenyewe alosema brother Manara nadhani watu kapita na wima yani.
Wanasema safari hii wanakuja kubomoa pale Msimbazi. Beki ya kushoto fullback Mohamed Hussein.
Hayo maneno. Hiyo brother, hata kama ungekuwa wewe ndio mchezaji wa Simba au sio? Unapata yani wewe first 11 Simba. Unarubuniwa na nini kwenda Utopolo? Kuna mchezaji gani pale Simba pale Yanga anaweza kuchukua mshahara hata tuseme wa mchezaji anaokaa benchi Simba hakuna. Mimi nikwambia kitu hiki hapo. Kwanza hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kutoka klabu ya Simba kwenda klabu yoyote Afrika Mashariki.
Ajibu leo umeona hivyo.
Labda nikwambie hivyo. Mchezaji yoyote unayemwona Simba hata unayemwona benchi hawezi kutoka Simba sasa hivi akachagua klabu yoyote Afrika Mashariki, hakuna. Ni wachezaji ambao wanawaza kwenda vilabu vikubwa. Mimi labda ungeniambia labda Mohamed Hussein labda anatakiwa na Al Ahly. Hapo ningesema kweli Simba kazi atakuwa Utopolo. Yaani Mohamed Hussein si tuumize kichwa eti Utopolo anamtaka. Sina mwachia mwenyewe tu Shabalala, unataka kwenda kule? Atasema. Kwa sababu sina mtu kama Mohamed hivi, Mohamed atamruhusu yule aondoke? Kwa sababu si bosi wetu yupo Simba kama mshabiki wa Simba, yuko Simba kama bosi wa Simba. Kwanza kama hilo uelewe kwanza. Yaani yeye anacheza mpira burudani, yani anaifadhili Simba burudani. Tofauti na wenzetu wanafadhili mpira kibiashara, ndio maana wanafeli. Simo yani anaweza kaita uchizi mchezaji yoyote pale Simba akabakia kichizi mpira tu. Hawezi kuondoka Shabalala brother, na kuthibitishia neno langu.
Ya, shukrani sana.
Kabisa sana.
Kama kawaida. Bwana, kwanza Simba ndio mmekaa kileleni na furaha yako iko vipi sasa mara baada ya kukaa kileleni?
Furaha yangu ipo kubwa sana, yani kama shabiki wa Man City tu. Kuna watu nawaachia baadaye kileleni hakuna kuniondosha yani. Kwa hiyo Simba sasa tunachukulia hata kama Man City iliongoza Aston Villa, ikaongoza Man U, lakini sasa Man City baada ya kukaa ndo hakuna kumuondoa, ndo kama Simba sasa hivi. Sasa nifahamu kuongoza, hata Azam aliongoza, hata akasema anachukua kombe, akaja Yanga akaongoza, baadaye tunatulia wenyewe, ndo hapo ndo ngoma imeisha hii.
Watani zenu wa jadi siku hizi bana wanazungumza kwamba wamejitoa kwenye mbio za ubingwa kutokana na namna ambavyo timu yao ilivyo. Wewe kama shabiki wa Simba unaipokeaje hili? Unaona ni haki yao kujitoa mapema kwenye mbio za ubingwa?
Hawakosea, yani wakujitoa ni haki yao, kwa sababu mpira bwana unaonekana. Kila mmoja mpira anaujua na kila mmoja Tanzania sasa hivi kila kitu kinaoneshwa. Hilo tujue, Azam amejitahidi sana katika kuonesha na kila mmoja anajua mpira unavyochezwa yani. Hata wewe ukiulizwa swali kama hilo huwezi kupepesa macho, najua kama Simba moja kwa moja anaenda kuchukua ubingwa. Haiwezekani mtu anakaa kimataifa katika kundi lake nafasi ya kwanza, alafu ligi ya Bongo hapa ashinde kuchukua ubingwa, inakuwa ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo hilo kwa shabiki wa Yanga bwana, mimi nawashukuru kwanza kwa hilo kwa kujitoa, wajipange na mwakani, kwa sababu ndo hata bosi wao Engineer Hersi aliongea kama mwakani atavunja benki. Kwa hiyo kwa mwaka huu asivunje benki kwa sababu ndio ngoma shaisha hii. Acha Simba uchukue ubingwa wao, taangalia mwaka unaofuata yani.
Hapo hapo kwenye kuvunja benki. Wewe kama shabiki wa Simba uogopi kwamba huenda kavunja hiyo Simba Sports ambayo unaitegemea hii leo natamba?
Ah, Simba hizi kuvunja baba. Baba ile ni mali ya urithi. Yaani mali ya urithi inakuwa siku zote ifilisiki. Akiondoka huyo anakuja huyo. Sasa ile ni mali ya kuachiwa tu. Ile Hersi engineer ni mali ya kuachiwa. Siku yote anaweza akaondoshwa akakaa mwingine. Ila Mo ni mali ya urithi. Yaani Mo hata kifa yeye kuna Fatma Dewji, kuna Azmi Dewji, wote watarisi na Simba itaendelea kwa sababu wote ni familia ya Simba na wote wanaipenda Simba. Kwa hiyo sisi hatuna pressure katika hilo. Na hawezi kujitoa Mo kwa sababu Mo anaipenda Simba. Kwa hatuna wasiwasi.
Tunaondoka hapa sasa tunaelekea tarehe 8. Tarehe ambayo huenda ikawa ni chungu kwa mashabiki na wapenzi wa dau wa Simba na Yanga. Kwa upande wako tarehe 8 unaiongeleaje na salamu gani unawapa Yanga?
Kwa upande wangu mimi kama kuna shabiki wa Yanga wote anaweza kuweka dau lolote tarehe 8. Mimi niko tayari niweke dau lolote ila nawafunga game huu. Hapunguane chini goli 3 kwenda chini kwenda juu yani. Nikiwafunga goli 2 au goli 1 mimi Yanga nampa yeye ushindi.
Bana, wananchi wanakusikia.
Na mimi nataka nisikie sana. Yaani kama kuna mtu anaweza kuweka dau mimi nasema nawafunga kuanzia goli 4, kuanzia goli 3 goli 2 kuja chini wameshinda wao game hiyo.
Bana, mashabiki wa Yanga tutawatafuta wakutafute.
Naambia nitafute. Na jina langu napenda kujiita Manara tu au Bugatti, napenda sana kujiita yani. Kwa sababu namkubali sana jamaa.
Bana, shukrani.